Guys, so welcome to FagiliaTV. This is Say It or Shot It. And today we're going to have a guest mwenye tuta host tumuulize maswali, and we're not the short it part, it's a surprise because the reason better known to all of you guys, hakuna kushort it. So we pilipili it. So welcome our guests, anaitwa Mheshimiwa. Hapo pengine he'll tell you more about him.
Yes, I'm Peter Musyoka Zakayo alias Mheshimiwa. So, nimekuja leo hapa say it or shot it.
Yeah.
Yeah.
So you say it or short it. And as we do every time, we ask questions which he's supposed to answer. Amewambia he's Peter. Yeah, he's a producer too. So tutamuuliza. These questions are from you guys and some you sending right now. So I'm going to ask from the first question to the last. Akishindwa, he'll pilipili. We are not going to short it. We are pilipiling today. So the first question, Peter, I would like you to tell us as our guest is, do you remember your first girlfriend? Yeah.
My first
Girlfriend.
what?
So kama unamkumbuka, as in unakumbuka nini about your first girlfriend?
Okay, namkumbuka.
Okay.
Yes.
Nice. And what can you say you remember? Because mwenye aliuliza haja specify.
Okay, chenye nakumbuka ni ilikuwa utoto.
Oh my God. What if I watch the show?
Nilikuwa high school. Nilikuwa high school. Yes, but we are still friends. So,
Wow, that's nice. I don't think I'm still friends with my first boyfriend. So guys, ata short it. And Peter, what is your real name? Like
Peter Musyoka Zakayo.
hizo ziko kwa ID.
Siko kwa ID.
Hakuna zile Brian Mpenda, I don't know what.
Hapana.
That's are yours.
Yes.
Those are yours. So, what do you notice in a woman before you start dating?
Boobs.
What? Okay. I go. Umegrow mtaa mgani?
Pale wote, hapo wote.
Where is Wote?
It is in Makueni, the capital city of Makueni. Hapo mtaa, hapo mtaa.
Wow. I can already now guess the tribe. And have you ever been ignored by a lady, and why?
Wa. Kuna dem fulani tulikuwa dating.
Okay.
So katika maraundi zangu hivi tukaenda mahali face za drama. So si tumeenda face hivyo. So hiyo time nilikuanga busy, alafu before tuende nilikuwa nimechapwa na wakora nikaibiwa simu. So mi kuenda, so sikuwa na phone, but sikumwambia, singemwambia. So nilikuwa na kasimu kengine ka utu tu kadunde hivi. So nikipata time namcall.
Like a tururu.
So namcall once. Tuseme hiyo time tulikuwa tumeenda kama wiki moja nilimcall once. So kumbe hiyo time hizo siku 7 alikuwa amenijamia. So after kutoka huko najaribu kureach out to huyu dem, ananilenga, ananilenga. Alinilenga miezi kama 3. Ai, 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 ai. Ikabidi hapo nililengwa bana. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, ikabidi hapo ni sare.
Now what was the reason behind?
Later ndiye alisemanga sasa hiyo time sikumpatia attention yenye alikuwa anataka.
Oh.
So lakini pia mimi nilikuwa na makosa juu hakuna venye siku 7 unaweza kuwa na dem yako na umuongeleshe, unaona? So maybe I was the mistake, but ni sawa tu, nililearn.
Hakuelewa, like kumwambia the
Hakuelewa hadi wa leo hajaielewa, but ni sawa tu.
Okay, and so you guys are asking so simple questions.
Yeah.
Ni kama hata pilipili leo. So the other question you asked on WhatsApp is what is the name of your girlfriend?
Yeah.
Like what is the name of your girlfriend?
Unajua short it.
Wow. So ata pilipili. So he's not going to say the name of the girlfriend. So welcome.
Okay, si ati sitasema jina yako, ni venye sitaki wakujue.
Wewe unaachwa leo.
Ni venye sitaki wakujue, lakini for the sake of you. Cha.
No, it's not. It's not about her. This is about you.
Acha tu nisikuexpose. Acha tu ni pilipili it.
Mafisi, team Mafisi.
Ni wewe tu peke yako. Usinichukulie kwa ubaya, lakini acha.
Okay.
Hey. Hey.
Wow.
Niseme, nisiseme.
Ungesema tu.
Ay, hapana, acha Ay, ngoja.
Ni kali. Ama uguess tu. Ann.
Ay, hapana, hapana.
Okay.
Ay.
What?
So imagine she's watching.
Hii ni yako. Hii ni yako.
Wow, wow.
Hii ni yako. This is to all unfaithful men. Tafadhali kuweni na dem mmoja mkuwe mnamsema.
And next, oh my God.
Ai, ngoja.
Oh. Wow. So guys, I think next time I'm gonna host my boyfriend or something. And he mentioned ama kule pilipili. So you asking questions which guy.
Oh. To all unfaithful men. Tuendelee.
So guys, keep asking those burning questions. Naona akikula hizi zote. So are you dating? Are you dating?
Of course yes.
And you didn't mention the name. At least unge mention.
Hapana, niko na dem mmoja tu.
Na ndo huyu umemkulia pilipili.
Imagine.
Wow. Hiyo ni love. Worst subject in school? Yeah, that was from Facebook. So what was your worst subject in school?
Kiswahili.
Swahili. Why?
Kikiswahili. Hey.
Ilikuwa ngumu.
Kiswahili mimi ilikuwa inanilemea.
Ulikuwa sheng, unaongea sheng.
Hadi kuongea hiyo Kiswahili. But ni sawa.
I hated Swahili too. So
Tuna share something in common.
okay, are you friends with your exes? Are you friends with your exes? As in, are you close? Do you talk?
Friends, unajua friends aje kuongea ama
As hata kama ni your friends with benefits.
hiyo hapana.
Do you do your exes?
Eh? Unajua sina wengi.
Oh, sawa basi, sawa.
So hapa si ati we are friends, but sometimes as in kama ex wangu washa move on, si ndio? But anaweza nipigia niambie ni aje Mhesh, niko stranded hapa. Si niokole hata so nifike home hivyo. Hiyo tu, but si ile ya kuongea sana. Juu tukiongea sana huwa naogopa
But your exes wako na heart.
tunaweza okay.
I don't think I speak to any.
Huwa tu okay. Kuongea tu but si friends.
That's crazy. Like talk but one of you say, oh good.
Okay, kuview in short tuna view status.
Oh, sawa, mnaekeana memes. So what is your favorite meal?
Ugali nyama choma. Ugali nyama choma.
Uh-huh.
Ugali, not ugali.
Ugali.
Yeah. Hiyo pilipili.
Sawa basi. And where did you have your first kiss?
Hey, hey. I'm sorry my girlfriend, nilikudanganya hii.
Oh my God.
Lakini ilikuwa high school, so tulikuwa funky.
And
So mimi nilikuwanga peri wa lab.
au kwani ukiwa mdogo huko unacheza hii game kalongolongo?
So walikuwa mimi nimekuia kwa nyumba ya pastor. As in, so ni high school.
No games.
So wakakuja funky hapo. Then nikafukuza watu kwa side za lab, nilikuwa piri nikawapeleka, then nikaita ka crush fulani kuja lab.
Do you keep in touch with her?
Hapana, hata sina namba yake. After form 4 sijui alienda wapi.
How was your first kiss?
After kiss huyo dem aliniambia mimi ni bad kisser.
Wow, that ulimpaka mate hadi kwa mapua.
So mimi sijui. Hapana, sasa nilikuwa najaribu.
Okay. So, and the next question is, if you were to be the opposite sex for 30 minutes, what would you love to do?
30 minutes.
Yeah, like be me, like female.
30 minutes.
Yeah, just 30 minutes. Just that.
Ningekula fare.
Oh my God. Ukule fair. Just 30 minutes. The only thing.
Kukula fare hizo 30 minutes, kila minute fare, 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 30, 30 fare za wanaume 30.
So that was so like imetoka kwa heart. Huwezi fanya kitu ingine apart from kukula fare.
Nataka tu nijue tu venye huwa mademu mna feelingi mkikula fare ya mwanaume.
So guys, that was like so deep. Sawa, I'm speechless. Like kukula fare. That I didn't see that coming. I thought utasema kitu weird like where kuvaa dress code ya madem hivyo.
Hiyo kukula fare hiyo. Ai, hapana. Kukula fare.
Kukula fare.
Ni kukula.
So you had that kukula fare, and the next question is if okay, this is from WhatsApp. So what's the most important thing in your life right now? Like the most important.
Hebu pardon, yani
The most important thing, ile stuff muhimu sana right now in your life.
Saizi kitu muhimu sana kwa maisha yangu, my studies.
Wow.
Masomo yangu. Yeah.
That's so important.
Sana sana sana.
I thought you would say family. Aki uko, yeah. Your answers are like so. Okay, and the color of your toothbrush?
Toothbrush yangu?
Yeah.
Blue, blue.
From last year.
Ni ya blue tu, ni ya blue.
Okay, I think people change toothbrush every after 3 months, so it's okay. Blue, this month iko blue.
Ni blue, eh.
So guys, wameamua hukuli pilipili tena. So, have you ever been arrested by the police?
Sikuli. Hata hii quarantine nilishikwa. Nilishikwa bila mask.
Curfew?
Hapana, nisikuwa na okay, nilikuwa na ilikuwa, by the way, story ni tamu. So nilikuwa na boys fulani, best yangu, tulikuwa mahali, nilikuwa na mafundi fulani nimesimamia mahali. So wakaniambia hakuna mabati hazijatosha. So mimi huyo nikaenda tao kubuy mabati ndio niwapelekee. Sasa nikiingia base ya hardware, sasa nilikuwa na best yangu fulani, tulikuwa nimeenda New Kitui town. So nilikuwa na best yangu, sasa tuko pia alikuwa ametuma staff fulani. Sasa tukiwa hapo, sasa jamaa walikuwa wawili. Sasa jamaa mmoja civilian akakuja, walikuwa wawili, akatoa kila msee mask. Wa, wa. Sasa sisi tukigeuka tukaona tuko na askari ako na uniform, akatuuliza, mask ziko wapi? Sasa tukisema huyu si ametoa, akatuuliza nani? Wazee tulishikwa, tulishikwa.
As in, huyo mwenye aliwatoa civilian ni friend yenu?
Ni askari, hapana, ni askari sana.
Akawatoa?
Akatutoa, alafu sasa mwenye ako na uniform akatushika. Sasa sisi tukaenda tukaekwa kwa gari, tumeteta, tumeteta.
No, that's not fair. Like, that's not fair.
Hakuna kitu fair, hakuna kitu fair kwa hii dunia.
But that was, as in, sasa hamkujitetea and it was
Okay, sasa obvious wanaume tunazusha. Sasa mahali tulipoenda kunini kuwekwa kwa gari, sasa tukapata wanaume wengine wanasema, mimi hata mask yangu nini nimewekwa hapa nikiwa na mask. Sasa tukaona hata yetu si issue.
Well, that's that
Sasa sisi tukapelekwa huko, tukaenda tukaingizwa ndani, then tukatolewa, tukaenda tukafanyishwa kazi bana. Tulikuwa wanataka tuko maofisi zao, tukachukua hizo maofisi, tukazihamisha, tukazipeleka place ingine.
what?
Kwa gari.
That's funny, but personally singepanda hiyo gari kama najua nimetolewa mask na wao.
Sasa walikuuliza nani amekutoa? Sasa mimi nikutoe mask alafu nikuulize nani amekutoa? Unasema ni wewe, ni wewe, ni wewe, alafu useme nani? Sasa hizo umeshikwa umewekwa.
That's funny. That's like funny.
Ni funny story.
And mkatoa do.
Obvious, unajua hii ni Kenya. Hii ni Kenya.
Yeah, Kenya, like what?
Lakini hawakutuitisha pesa, walitufanyisha tu kazi. Then pesa zenye tu unajua huo unatoa kiatu, mishipi nini nini. So pesa zenye ulikuwa nazo, wengine unarudishiwa zote, wengine nusu nusu, hivyo tu.
I hate the law.
Yeah.
Like, I hate the law. So what's okay, this is from Facebook also from Anne. So most embarrassing date with a lady.
Most embarrassing date with a lady.
Yeah.
Ushaenda date, dem akwambia anakuja, then ukaenda, ukangoja, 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 babe nakuja, ukangoja, ukangoja 5 hours, unaitisha maji, unaitisha soda, unaitisha hadi nikakula chipo.
Anavaa. Na umevaa poa.
5 ilikuwanga 1 date, ilikuwa ya 1 5, akaenda mteja.
That time.
Mimi nikakula chipo yangu, mimi nikarudi tu roho safi tu home.
Na ulikuwa umekladi kabisa.
Kwanza hiyo siku nilikuwa nime
Mlikuwa mna date ama it was your first?
Hapana, hatukuwa tuna date.
Hata mlikuwa mmemeet?
Yaani nilikuwanga na, as in, tulikuwa tumemeet, but sasa later nililearn sasa kwa njia akikuja kwa date nilipatananga na demu yangu.
I can imagine. So yeah.
Oh yeah.
Wow, that's big.
Yeah.
So what's your favorite? I think I asked that. What's your favorite meal?
Ugali nyama choma. Hiyo nilijibu hiyo.
Okay, people keep asking that. Nika unakaa kula. No, funny, funny.
Oh.
So the other questions. So people keep sending your questions as in why, and I hope your girlfriend is doing that too. Do you think ameuliza swali?
Hapo, oh, maybe hiyo ya hiyo jina yake ni kama ni, but siko sure.
If I called you very late at night, would you answer?
Yeah.
And you are at your girlfriend's place very late. Na nikimean late, I know sahi watu hawananga late time, one si late, so three maybe.
Unajua kitu moja kama mwanaume, ukiwa kwa demu yako alafu upigiwe simu ukose kushika, itakuwa suspicious.
Yeah. So alafu unasema usikii.
Nitashika, nitashika. Ni aje sis?
What?
Oh, sorry, okay, sorry.
Is it huwezi ukiniita sis, obviously nita complain.
Hapana, as in sitakuita sis, nita before nichukue. Niaje sis alafu nichukue. As in mmeelewa?
What? What? That's new.
Mmeelewa?
I didn't know that. As in, that's new. I don't know whether you guys knew that, but I think it can work.
Boy child,
So unasema niaje sis?
then unachukua. Hello.
Sa unaanza uko poa. Wow. Oh my God. I think that ever happened maybe. What is the nicest thing sometimes, oh, someone would do for you?
Ati?
What is the nicest thing mtu anaweza kufanyia your girlfriend? Like kitu unaweza taka kusurprise nayo. I think she's listening. Maybe she's watching.
Ati kitu naweza taka ni surprise nayo.
Yeah. Nicest.
Kitu naweza taka yani kitu ama
Anything. Like the nicest thing anaweza hadi kukufanyia yani usikie ni, yeah.
ni surprise tu na loyalty. Unishtue tu na loyalty. Tu unionyeshe tu wasichana mnaweza kuwa loyal. Hiyo tu, then that can be the nicest thing.
Loyalty. What about you?
No, loyalty is better than sacrifice. So pia mi naweza msurprise na loyalty. Nimshtue tu. Najua mabeste wake wanamwambianga, oh msee, oh haizi kuwa na dem moja, lakini nitakusurprise na loyalty.
No, unajua kuna mwanga in every rumor there is kaukweli.
Kuna ukweli hapo.
Unajua hakuna haja. Why should your friends say that? Ama mabeshte wake.
Ni mahaters.
Ah, okay.
Mahaters.
No, everyone saying haters, but every rumor kuna kaukweli ako kadogo. So the next question is, what is the most what okay, would you rather be rich or poor?
Eh?
Would you rather be rich or poor?
Obvious kila mtu anataka kuwa rich. Hakuna mtu anataka kuwa maskini.
Okay.
So mi nataka kuwa rich.
Rich than poor. So you choose poor. And oh, so huyu mtu ameuliza hiyo swali, ameuliza na akauliza, if you were to choose poverty and love, would you date a poor girl?
Rich, rich. Eti? Eti?
Would you date a poor girl? As in ni mpoor kabisa, unamfanyia everything.
Of course naweza date dem poor juu for reasons. Juu obvious as in kama ni unamprovidea kila kitu. Yaani atakuwa na feel indebted kwako kiplani. Though si poa from kwa dem, si poa kufeel indebted kwa boy, but kwa boy inakuanga poa. Ukiprovidea dem kila kitu, atakuwa na feel indebted kwako.
Okay, sure.
Yeah.
The next question is from Facebook and Caro asked, again ameuliza tena.
Huyu Karo.
So crush. So ameuliza tena, oh, what are your body counts?
Karo si ukuje DM. Yeah.
Your body counts. Caro ameuliza your
Karo, Karo. Karo. Roho safi tu.
Simwambie tu aki Caro amekucrushia. She has asked more than 7 questions.
What if mi ni vajo?
Oh my God.
Lakini
Caro, I'm sorry Caro. Angesema tu. I'm like, ungesema. Ah, pilipili. Pilipili usioila.
pilipili usioila ya kuashiani.
Ni sawa basi, ile basi. So I'm just going to ask this one question because watu wanatuma maswali mingi, watu wanataka ukule pilipili.
Ah.
So they asked you the most what? Okay, acha let me choose, acha nitafutie boy child kwa sababu which female celebrity would you like to make out with? Hiyo umeulizwa na Kevo.
Huda.
What? That was so fast.
Huda.
Ni crush wako?
Kabisa.
Huda. Huddah Monroe. Oh my God. Sawa. Thank you very much people for watching this show, and inaitwa Say It or Shot It. But because of reasons, mnajua nyinyi leo tulikuwa tuna pilipili. Hakuna shot it. Yeah, because you know the government. No shot it. Just pilipili. Thank you for watching again. This is FAGILIATV. And thank you msanii kwa kukuja. Till next.